Urusi yasema imezuia mashambulizi ya usiku kucha ya ndege zisizokuwa na rubani. Wabunge kadhaa wa bunge la Ulaya watoa wito kwa umoja huo kuchukua hatua zaidi kuwasaidia raia wa Urusi wanaokimbia vita. Na China asisitiza kutekeleza maazimio ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema leo kuwa imezuia mashambulizi ya usiku kucha ya ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya meli yake ya kijeshi iliyokuwa ikishika doria katika Bahari Nyeusi, ambapo hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka baada ya Urusi kujiondoa katika mkataba wa usafirishaji wa nafaka za Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kuwa jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi hayo kwa kutumia ndege mbili zisizokuwa na rubani dhidi ya meli ya doria ya Sergei Kotov. Wizara hiyo imeongeza kuwa Urusi ilitumia silaha za kawaida kwenye meli hiyo kuharibu ndege hizo kutoka umbali wa takriban kilomita 1. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa na meli hiyo inaendeleza doria yake. Meli hiyo inasemekana ilikuwa ikishika doria umbali wa kilomita 370 kusini magharibi mwa Sevastopol, bandari muhimu ya Urusi katika rasi ya Crimea iliyotekwa na Urusi mnamo mwaka 2014. Brussels. Wabunge kadhaa wa bunge la Ulaya kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa vya Ujerumani jana walitoa wito kwa uongozi wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua zaidi kuwasaidia raia wa Urusi wanaokimbia kuandikishwa katika vita. Katika barua yao kwa rais wa halmashauri kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen, rais wa baraza la Ulaya Charles Michel na mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell, wabunge hao kutoka vyama vya Social Democrat SPD, chama cha siasa kali cha mrengo wa kushoto na kile cha kijani kinachotetea ulinzi wa mazingira, wamesema kuwa wanaamini ni jukumu la umoja huo na mataifa mengine wanachama kulinda wanaopinga vita vya Urusi na kuwapa hifadhi. Wabunge hao wametoa wito wa mashauriano kuhusu sera ya visa pamoja ili kurekebisha miongozo na taratibu za hifadhi ipasavyo. Wabunge hao wamesema kamandi ya kijeshi ya Urusi inaripotiwa kujenga takriban vituo 13 vya vizuizi katika maeneo ya Ukraine ya Luhansk na Donetsk, ambapo zaidi ya Warusi 600 waliokataa kushiriki katika vita wanazuiliwa.